Ni kweli kwamba kituo hiki hakitoshi. Milioni 400 huwa zinajenga majengo mpaka nyumba ya daktari. Hapa hatufikia hatua hiyo. Najua ni kwa nini. Umbali kutoka hapa mpaka makao makuu ya halmashauri ni kilomita 71. Usafirishaji wa matirio za ujenzi ni wa gharama kubwa. Nimepita nimekagua kituo. Hiyo milioni 400 tuliyoleta nimeiona imefanya kazi yake. Bado kuna maeneo yanahitaji kuboresha. Baada ya kuwa tumeleta milioni 400, kunatakiwa kuletwa milioni 250 za kununua vifaa vya vipimo na kila kitu kwenye hilo jengo, ikiwemo na hayo sanduku ya kuweka waliotutangulia. Mheshimiwa Waziri wa Afya, kama ulivyosikia upungufu pale, moja, madaktari hawatoshi. Madaktari waliotakiwa pale ni 47, waliokuwepo ni 22. Sasa 22 sio madaktari, na nyie fani yenu hii ina makundi mengi mle ndani, ina wahudumu wa kawaida, ina wauguzi, alafu ina madaktari wa ngazi ngazi. Madaktari pale wako wawili tu, na operation yuko mmoja, wengine ni wauguzi wauguzi. Hebu ajira hii inayokuja, mbali ya huyu ambaye nimesema alete haraka, ajira hii inayokuja ilete watu hapa. Madawa, nimemsikia Mheshimiwa Diwani kwamba bado hapa kuna shida ya madawa, na nikiwa pale daktari amesema eneo hili lina magonjwa 10 yanayojitokeza mara kwa mara kwa wagonjwa wanaokuja hapa kutibiwa. Magonjwa haya ni mengi. Wakati mwingine huko ukitembelea kwenye vituo vingine, magonjwa yanayokithiri yanakuwa labda 4: malaria, presha, sukari, labda na magonjwa mengine yanayolipuka lipuka ya mlipuko. Hapa 10 ni magonjwa mengi. Fedha ambayo inaletwa kwenye halmashauri nzima kwa ajili ya dawa ni milioni 37. Kwa hospitali ya magonjwa mengi hazitoshi. Na nataka niwaambie mpango Mheshimiwa Rais ambao ameupanga ni wa kuongeza fedha kwa ajili ya dawa. Tutawahudumia. Sisi tuna maelekezo na Mheshimiwa Rais. Na ndio kwa sababu niko hapa kuja kuwasikiliza kero zenu hizi ambazo ameeleza diwani na mbunge, ni kero zenu. Wajibu wetu kama serikali, wajibu wetu kama wasaidizi wa Mheshimiwa Rais ni kutekeleza. Mheshimiwa Waziri wa Afya yuko, nitampigia simu Waziri wa TAMISEMI ili waongeze fungu la fedha wilaya ya Same yenye vituo hivi vingi pamoja na kituo chetu cha Ndungu ili kukabiliana na tiba ya magonjwa hayo yote 10 yaliyoelezwa na daktari wetu hapa. Nimewakuta madaktari pale kwa uchache wao wanahudumia, kila mmoja nimemkuta bize, na nimeuliza wagonjwa mmoja mmoja, niambieni vipi huduma za madaktari wetu. Kila mmoja anasema madaktari wako wachache, lakini wanajitahidi. Hata yule mama mzazi amesema, nimemkuta na nesi pale, hebu niambie nesi ndio kaja sasa hivi kwa sababu nakuja? Sema hapana, hata jana alikuwa hapa jioni, usiku ameenda kulala, alikuja kuniaga. Kwa hiyo mimi nataka huduma hizi ziwafikie wananchi.
Naomba kukuhakikishia kwamba sekta ya afya iko salama chini ya uongozi wa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wewe Waziri Mkuu kama kiongozi wetu wa mawaziri wote unatuongoza na kutuelekeza vizuri katika kuimarisha hizi huduma za afya. Serikali ya awamu ya sita haijarudi nyuma, kuanzia za kibingwa, ubingwa wa juu zaidi. Tumepunguza wagonjwa kwenda nchi za nje kwa kuwekeza vifaa vingi sana vya kisasa hapa nchini, lakini huduma za kanda hazijaachwa nyuma. Nimetoka KCMC jana, nimeenda kushuhudia maajabu makubwa ya serikali ya awamu ya sita kuwekeza bilioni 4 kujenga yale mabanka manne ambayo yatakuwa yanawezesha kutoa huduma za matibabu ya radiotherapy, mionzi pale KCMC. Yaani ile Ocean Road tunaoendaga kule imehamia hapa KCMC. Bilioni 4 zimetengwa na 2 tayari zimeshatoka na mradi unakamilika mwaka kesho mwezi wa 5. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Lakini serikali ya awamu ya sita haijaiacha Mawenzi, hospitali ya mkoa pale imeweka pesa bilioni 12, lile jengo la mama.
Na huduma zote za uzazi limefikia 70% na timu yetu iko pale inamkabidhi rasi ilitoa 70% iende 100. Bilioni 3.9 zimetengwa kwenye mwaka huu wa fedha na zitakuja mara moja, tunakwenda kuzisimamia maana mwaka wa fedha umeanza. Tanzania oye! Lakini kama itoshi vile, serikali inaangalia kwenye halmashauri. Mmesikia hapa waheshimiwa wabunge wanawasilisha hoja zao, Mheshimiwa Waziri Mkuu amesikia. Lakini hapa Ndungu, tarafa ya Ndungu, mmeona mapinduzi ambayo yamefanyika. Wamekarabati maabara, wamekarabati mochwari, serikali imekarabati nyumba ya wazazi. Serikali imefanya mambo makubwa mwaka 2017. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu amekuja, amesikia kilio, amesema hii haitoshi, Gwajima kasimamie jokofu la mochwari lije hapa haraka sana. Waziri Mkuu oye! Na tayari tulishatenga milioni 35 kwa ajili ya jokofu la miili 6. Mimi na Mheshimiwa Naibu Waziri wangu tunakwenda kusimamia mchaka mchaka, mpera mpera hadi lije, na MSD kokote waliko wanisikie yale yanayokuja. Moja lielekezwe huku Same Mashariki. CCM oye! Lakini kama haitoshi, ameona daktari pale yuko mmoja anafanya operation 305 kwa mwaka. Huyu sio mashine, sio robot. Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, nisikie kokote uliko, toa daktari aje huku haraka, tutekeleze agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini nimeambiwa Mtii kule serikali imeleta hela, Mbamba serikali imeleta hela. Mheshimiwa mbunge anajua vizuri, kama hazijakuja tunazifuatilia zije, maana zimetengwa milioni 750 na mengine yote. Habari ya Mlimani alikwenda Moleli, taarifa mama imefika. Nampongeza huyu mbunge, mimi alifanya nikalala usingizi, na mwaka huu wa fedha lazima nilale mama. Mpigeni makofi.